Ebana, usiku wa Jumamosi wa March 30 mwaka 2019 ulikuwa wa kihistoria kwa DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo katika ukumbi wa Mlimani City, kwani alifanya harambee maalum ya kuchangia ujenzi wa shule ya bweni ya wasichana Kisarawe kwa ajili ya kampeni yake ya Tokomeza Zero. Of course, katika eventi hiyo aliwaalika wageni mbalimbali ikiwemo RC wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye pia alipata fursa ya kuongea na waliohudhuria katika harambee hiyo. Okay, baada ya RC Makonda kumtaja Pierre maarufu kama Liquid na kukosoa waandishi wa habari kwa kumpa airtime Pierre, watu maarufu mbalimbali wamesimama kwa kutumia kurasa zao za mitandao ya kijamii kumtetea Pierre na kumuomba asikatishwe tamaa. Ukipitia kurasa ya Instagram ya mwigizaji kutokea kwenye Bongo Movie Wolper, yeye alipost picha ya Pierre na kuandika caption inayosomeka hivi: unajua haya mambo bwana, unaweza ukawa tu ni mtu wa kukodoa macho na kutizama mambo yanavyoenda, lakini pia ukikaa kimya inakuwa haileti maana. Tukumbuke duniani tunapita na riziki anatoa Mwenyezi Mungu, sote tupendane bila ubaguzi. Mwenye kukosolewa akosolewe na mwenye kusifiwa asifiwe. Lakini sitaki matusi na kashfa, tuongee tu kistaarabu, sisi sote ni binadamu. Toa maoni yako kwa unachokiona bila kuleta upendeleo wa aina yoyote ile. Lakini mwisho akaandika mwisho wa yote, hongera sana my sister Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa ulichokifanya. Alafu pia ukipitia kwenye page ya Instagram ya DJ Fetty, huyu alikuwa ni mtangazaji wa Clouds FM, alipost naye picha ya Pierre na kuandika, hukujua kama ukifika pale utadhalilishwa tena mbele ya umati ule. I feel your pain. Hao wenyewe waliotokea wanajua vizuri sana, na laiti wangedhalilishwa kiasi hicho na kukatishwa tamaa, sidhani kama wangefika wanapojiona wamefika na hata kushangilia kudhalilishwa kwako. Kuna tuliowaona vituko walipokuwa wakijaribu kufikia malengo yao, lakini tuliwapa nafasi, sasa wanajiona wagwiji na kujiona wa maana mbele ya wengine, eti mnapiga makofi kabisa kufurahia udhalilishaji. Ingekuwa ndio wewe unayedhalilishwa mbele ya kamera ungejisikiaje? Kwanza huyu jamaa hajawahi tafuta attention ya watu kama mastaa wengi tulionao. Watu wenyewe ndio walimfuata katika ulimwengu wake na kumpaisha. Alafu akaandika kwa capital letters, mwenzio. Usifurahie anachofanyiwa mwenzio kama mwenyewe hutofurahia ukifanyiwa anachofanyiwa. Keep your head up and do you. Usikate tamaa, piga kazi. Huu ni ukurasa wa mwimbaji mkongwe kwenye tasnia ya Bongo Flava Ray C, ambapo pia naye alipost picha ya Pierre na kuandika Mr Pierre. Hii picha imeniuma. Mara ya kwanza kumuona huyu baba ni hapa hapa Insta. Video niliyoiona alikuwa kwenye baa anafanya vituko vyake kama kawaida. Nilicheka mno na nikawa kila nionapo video zake lazima nizitazame, na kiukweli anafurahisha kuanzia yeye mwenyewe na vituko vyake. Hakika anaweza kukufanya ukacheka ukasahau shida japo kwa dakika. Naamini kama ilivyo kwa sisi binadamu, ana mapungufu yake anayoyajua yeye na Mungu wake. Kinachonifanya nizidi kumfuatilia ni kuona hatua anazozipiga kutoka kushindana kwenye baa mpaka kuanza kutumika kwenye matangazo ambayo nayo hutufanya kufurahia na kusogeza siku, na naamini hata wanaomtumia kwenye biashara zao wameona kitu ndani yake mpaka kufikia makampuni kumpa ubalozi. Naamini hata yeye bado kama haamini vile heshima anayopewa, labda Mungu anamuamsha, labda anataka kumuonyesha yeye ni wa thamani pamoja na mapungufu yake ili ajitambue, abadilike. Na kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vya dini, Mungu huwainua wadhaifu juu ili ukuu wake uonekane kwa wale wasiomwamini wamwamini. Na ndio maana leo utaona comment mtu anashangaa, yani Mr Liquid leo ukawa balozi, leo Ray C kapona, unaitwa ukuu wa Mungu huo. Mimi nina imani kabisa akipata watu watakaomsimamia kwa umakini, naamini atafika Mungu anapotaka afike, kutoka Mr Liquid to Mr Pierre. Tujaribu kuwa na upendo na kila mtu, maana ya kesho hakuna aijuae. Namwamini Mungu sana sababu ameonyesha ukuu wake katika maisha yangu. Naamini ipo siku utabadilika Mr Pierre. Alafu aka hashtag Jitafutie riziki baba, aka hashtag usikate tamaa mapema. Kwa yeyote yule anayepitia mitihani kwenye maisha kila siku, hii post inakuhusu pia. Kupitia ukurasa wa Twitter, huyu tu ni mwananchi wa kawaida ambaye anaitwa Magiri na aliandika, Pierre sio mlevi, ni comedian kama Masanja, Idris, Kevin Hart, MC Pilipili, Msukuma, Mpoki, Joti na watu kama hao. Sielewi wivu unatoka wapi hapo. Mtangazaji kutokea kwenye kipindi cha Ala za Roho cha Clouds FM, Diva the Boss, yeye pia alipost picha ya Pierre kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika ujumbe mrefu ambao unasomeka hivi: kama umesoma journalism as a profession, kuna sehemu ile ya nguzo za habari wenzangu in a field, wale ambao mko vyuo leo hii mnaelewa vizuri what I'm saying. Kuna hard news na soft news na both ni news. Hiyo tuiruke kwenye news values. Any news that will make newsworthy content, that's news. Ndio maana leo Mainiga Pierre ame take over kote, keshatoboa ile iko ile hiyo, amebaki kileleni leo hii. Let's just mention few kwenye news values watu wanaangalia. Namba 1 akataja impact, namba 2 akataja timelines, alafu ya tatu akataja prominence, ya nne akataja proximity, alafu ya tano akataja conflict, ya sita akataja human interest, ya saba akataja currents kwenye human interest. Anatokea kwenye prominence, anatokea katika conflict, anatokea henceforth content leo hii. Wanaojua branding, watu wa PR, kazi kwenu. Anyways, we all love crappy stories. Iwe ni nyumbani, maskini, sehemu ya kazi, we all want someone that will make a life worth a living, someone that will make us laugh. Sasa kama umesoma journalism vizuri, nafikiri unaelewa sana umuhimu wa Pierre Liquid Master. Msijisahaulishe, mliosoma marketing strategies pia mnaelewa what I'm talking about. Yaani wafanyabiashara lazima tuwadondoshe mkwanja, wanaangalia product yao wanauza vipi, tuachane na hayo. As long as we support everything good for all the right reasons, and we Tanzanians highly support, but we highly need Liquid Master katika maisha yetu pia, just saying jamani. Faka hashtag just saying, nasema huyu ndio nyota wa michezo na atabaki kuwa juu. Everybody say yeah, sometimes we need to laugh jamani, just a little of mama. Ah, nakufa chi hatari fire, won't hurt nobody, smile Pierre, life has a lot to offer my brother, just a little comedy alafu is all we need sometimes, and yes, it is good for the soul. Maybe mengi muda mchache unatusaidia sana kucheka with a well played character ya ulevi. Kiukweli huwa unanipa tabasamu at the end of the day. Inawezekana ikawa ni 15 minutes of fame, but nikikuangalia nacheka tu kupunguza stress za hapa na pale. May God give you the right direction and lead you not and lead you and let you follow the right path. Amen. Happy Sunday everyone. Kama kuna niliyemkwaza jamani, chonde chonde tusome Universal Declaration of Human Rights Article 19. Hope sijavunja sheria. Thank you. Kwenye ukurasa wa mwimbaji wa Bongo Flava Professor Jay alimpost Pierre kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika it's okay, it's okay, akama hashtag pale Pierre Liquid. Hata mbuyu ulianza kutoa mdogo mdogo kama mchicha ni na ili dhahabu iweze kung'aa ipasavyo ni lazima ipitie kwenye moto mkali sana. Keep your head up. Ni marufuku kabisa kukata tamaa na mapambano lazima yaendelee. Piga kazi zaidi na zaidi kwa kutumia hicho kipaji chako na neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako, kwani yeye ndiye anayejua fungu la kila mmoja wetu na yeye ndiye anayejua kesho yetu. Endelea kumtanguliza Mungu kwa kumuomba, kumtukuza na kumshukuru kwa kila jambo. Utaendelea kuwa juu, utaendelea kuwa mawinguni. Chi, everybody say yeah, na watakia Jumapili njema. Okay, na hizo ndizo baadhi tu ya comments kutoka kwa watu kuhusiana na Pierre, ama wengi wamezoea kumuita mzee wa Liquid, mama na kufa. Kwa hicho ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ku drop comment yako kuhusiana na hicho. Kumbuka tu kwenye Facebook, Instagram na Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo, ili kuendelea kupata stories kama hizi na ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata stories kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button. Masaa 24 utapata kila kitu kupitia channel yetu hiyo ya YouTube ya Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment, and of course my name is Bina Kasembo.